Harrison akiwa na Ali Kamwe wakiwa wanazungumza hapa mawili matatu, na wachezaji wa Yanga ndo hawa. Kwanza ni Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ndiye wa kwanza kabisa kutoka hapa, lakini pia Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu akiwa na Dennis Nkane, Djigui Diarra, Ibrahim Abdullah Bacca, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Mwana Mfalme kutokea Bulawayo, Prince Mpumelelo Dube, wakiwa wanapigiwa shangwe na wananchi ambao wamejitokeza hapa airport ya Tabora kuja kuwapokea ama kuja kuwapigia shangwe. Kumbuka kesho ndio mchezo ambao utawakutanisha wao Yanga dhidi ya Tabora United katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa Tabora. Na hii ndio hali halisi muda huu ambao kikosi kina wasili hapa katika uwanja wa ndege wa Tabora. Mashabiki wapo wa kutosha hapa, hamasa ni kubwa kuelekea katika mchezo huo wa siku hii, kwa maana wa siku ya kesho. Kutokea hapa katika uwanja wa ndege wa Tabora, Young Africans wachezaji wamewasili, na huyo ni meneja wa Young Africans Walter Harrison. Yeye ndio wa kwanza kutoka hapa, meneja wa Yanga huyo Bwana Walter Harrison, ikiwa ni katika eneo la arrivals ama wanaowasili. Kama ilivyo ada, hapa ndipo utakapoona wachezaji wa Yanga ambao wametoka Dar es Salaam kuja hapa Tabora. Nani na nani wapo kwenye timu, nani na nani wamekuja hapa ili kukabiliana na Tabora United. Huyo ni Pacome Zouzoua akiwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Engineer Hersi Ali Saidi naye amewasili na kikosi.
Bila kusahau rais wa mpira wa miguu Engineer Eric
Dickson Job naye akiwa anaonekana hapa. Dickson Job, big brain defender, defender la nchi. Lakini pia CEO Henry Mtine kama mtendaji mkuu. Ni Clement Mzize akiwa ametokelezea. Clement Mzize anapigwa shangwe la kufa mtu hapa. Clement Mzize. Lakini Shadrack Boka akiwa na Mudathir Yahya Abbas. Lakini huyu hapa Ikanga Lombo.
Na Shomari akiwa na Nixon Clement Kibabage,